Nimekuja kushuhudia tukio hili la ajabu ambalo mimi sijawahi kuliona tangu nizaliwe. Huu ni ushirikina kabisa. Hatuwezi tukasema ya kwamba fisi huyu sijui hii nani hirizi hii pamoja na huu ushanga amejifungia mwenyewe. Hii haiwezekani hata kidogo. Ina maana ya kwamba kuna fisi namba 1 na fisi namba 2, 3, 4, 6, hii ni namba 7.
Alama hii ya hirizi, ushanga shingoni, hii ni ya mtu, ni ya nyumbani. Mwenye mnyama huyu tutamuelewa kwa sababu atafuatilia na yeye anasikitika mahali aliko. Kwa hiyo mimi naishukuru serikali kwa sababu imefanya jitihada.
Jamani, tujaribuni kuwa na heshima kidogo. Kama una fisi nyumbani umefungia, mwambie kabisa fisi, fisi nenda, hata kama ni fisi wa bibi yako, mama yako alikuachia, mwambie nenda kabisa, maana hii hata serikali imepata changamoto kubwa kubwa mno. Jamani, tuwe na ushirikiano, hata serikali inahangaika, maaskari wanateseka kwa ajili ya hao fisi. Hata kama umefungia fisi ndani, mwache aende zake kabisa, usikae naye. Watoto nyumbani wana hofu, wanaenda shuleni, yani wanarudi wanakimbia mambo ya fisi tu. Hata kama akisikia mwano kidogo, fisi mama, ni hofu jamani, tuna hofu.
Kwa tukio hili la fisi kukutwa kuuawa kwanza, halafu fisi anaonekana ana alama na shanga shingoni, inavyoonekana kabisa si kana kwamba fisi kajitengenezea yeye mwenyewe, bali ni mkono wa mtu. Na hii alama aliyoonekana ameandikwa Mara namba 7, kana kwamba ni mchezaji wa mpira. Sio ukweli kabisa. Huu ni namna fulani ya akili ya mwanadamu iliyokomaa zaidi na ushirikina ndani yake. Ni tukio moja baya, sio zuri.
Vitendo hivi vinapigwa marufuku na serikali imekuwa ikipiga marufuku, na sisi kama wataalamu tunaendelea kuvikemea vikali kwamba kumiliki nyara za serikali ndani ya makazi ni kosa kisheria pasipokuwa na kibali chochote cha serikali. Kwa hivyo tunazidi kuwasisitiza wananchi waache vitendo vya kumiliki nyara za serikali, lakini pia kuachana na hizi imani potofu ambazo kwa namna moja au nyingine zimesababisha athari kubwa na taharuki katika jamii, hasa katika hii mikoa ya kanda ya Ziwa.
Kuna imani potofu ndani ya mkoa wetu wa Simiyu, imani za kishirikina. Wapo baadhi ya wananchi ambao wanafuga fisi na tumeshapiga marufuku kwamba mwananchi hatakiwi kumiliki nyara ya serikali, na wapo ambao tuliwakamata na tumewachukulia hatua za kisheria kuhakikisha tunakomesha hili jambo, kwa sababu unapokaa na mnyamapori nyumbani kwa matumizi yoyote yale ambayo wewe unaona yanafaa, mwisho wa siku anakuja kuleta madhara katika jamii, kitu ambacho ni kinyume cha sheria za nchi yetu, lakini ni kinyume cha utaratibu katika jamii.